Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible love. Impossible love kati yangu mimi na wewe. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible love.
Sana nikiwa na wewe.
Haya mazingira sio salama. Ingependeza zaidi tubadilishe mazingira ili tuwe na amani.
Usijali mpenzi, huna haja ya kuogopa wala hupaswi kuwa na hofu. Kuwa na amani kabisa. Hapa ni kwangu, hakuna mtu yeyote wa kuweza kutugasigasi. Na leo ni siku yetu, kwa hiyo inabidi tuitumie vizuri ipasavyo.
Sawa, come close me.
Haya, nimekuwa nikikuuliza mara kadhaa kuwa una mahusiano na dada wa kazi, ulinikatalia kata kata. Haya, sasa ni picha gani hiyo unaonionyesha mbele yangu?
Nyamite, nani aliyokuruhusu huje chumbani kwetu kuja kuoga?
Oko nalogohaga nachene nabonaga nize noge kono.
Hebu ongea Kiswahili kilichonyooka. Sitaki uongee kilugha chako. Tunahitaji kila mtu akuelewe.
Yaani gehe, yaani iko hivi, kule kwangu mimi nilikuwa naogopa kuoga, nikasema huku sinyie bado mmelala, ndio maana nikaja kuoga, lakini samahani.
Yes, hello. Ndio. Nipo nyumbani. Simetoka hapo sasa hivi. Dharura? Sawa basi nakuja, sawa nakuja.
Mume wangu, karibu.
Oh, mke wangu, niambie.
Poa, za kazi.
Ah, za kazi nzuri, ila lengo lilikuwa niingie ndani, nimerudi nyumbani, lakini ghafla nimepigiwa simu ya dharura. Natakiwa nirudi tena kazini.
Sasa ungekea kidogo ndani mume wangu.
Ah, ni kweli unachokisema, lakini ni simu ya dharura na ni muhimu sana. Natakiwa nirudi kazini kwa sasa.
Hamna mume wangu bwana, usifanye hivyo.
Basi sawa, ngoja nikuelezee.
Au basi kwa kuwa unawahi kurudi huko amepita, basi nenda.
Mke wangu, nisije nikaenda nikapatwa na tatizo lolote huko, alafu ukasema kwamba nilikwambia usiende, mimi nikaleta ubishi wangu. Ndio maana nikaona acha tu niingie ndani nipate tayo maji unaosema, alafu ndo nielekee kazini.
Hamna, nenda tu mume wangu, kawaida.
Hapana, ngoja tu niingie ndani.
Haya.
Impossible love. Impossible love. Impossible love.
Yalianza kama maua, jinsi yalivyochanua mapenzi, nikakuweka moyoni. Impossible love, impossible love, impossible love, impossible love.
Penzi, niko na haraka sana. Nimekuja kwa heshima yako. Naomba basi maji mimi.
Unachukua mwenyewe nitakuchukulia.
Hamna, nitaenda tu kuchukua. Mke wangu. Bora ukanipatia tu mimi mwenyewe.
Aya, lakini si unakaa hapa hapa.
Niko nakusubiri. Nakusubiri wewe tu.
Aya, tulia sasa, kaa hivi.
Kwani ukikaa hivi kuna shida? Kwani ukikaa hivi kuna shida? Eh? Halo. Nimekwambia nakuja, niko nyumbani. Asiondoke. Basi sawa, nakuja, nakuja. Nakuja, nakuja.
Mwanangu, mbona unaondoka?
Nakuja.
Toka. Mungu. Yaani ni mwoga.
Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Oh, impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible love.
Kai,
Yes boss.
yale mafaili sijapata mpaka leo na sina taarifa kuhusu wale watu wa South Africa.
Kwenye hilo boss, ni kuondoe shaka. Yale mafaili yapo ni processing, mhasibu anafanyia auditing. Kwa hiyo yakiwa tayari nitakupatia. Kwa hiyo usijali.
Bosi, hata hivyo zile document ulizonipatia tayari ziko tayari, nimeshakamilisha. Kwa hiyo muda wote na saa yoyote ukizihitaji nitakupatia.
Okay.
Amani dadangu, ni mazungumzo muhimu sana na wewe, ndio maana nakwambia twende kwenye gari.
Kwani wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu?
Ukiingia kwenye gari utajua mimi ni nani. Samahani, twende kwenye gari.
Vizuri sana.
By the way boss, chakula ni kitamu mno. Pongezi kubwa sana kwa mpishi. Sijui ni nani.
Usiwe na wasiwasi. Hapa ni nyumbani kwangu na nyinyi ni wafanyakazi wangu. Nikutoe wasiwasi. Kweni huru.
Thank you boss. Tushakaribia.
Alafu vipi kuhusu Chisa? Mpaka saa hizi una taarifa naye?
Kusema ukweli sina taarifa yoyote kuhusiana na Chisa. Maana nilijaribu kumpigia mara kadhaa kwenye simu ila no response. So sijui amekumbwa na nini. Ila tumpe muda, natumaini atarudi tu hewani.
Halikadhalika pia mimi bosi sina taarifa naye yoyote. Lakini kama alivyoshauri Mr. Kai, mimi naona tumpe muda. Atarudi tu kuwa sawa.
Okay. Tuleni.
Naitwa Sheshe. Ni kijana wa 224. Nimeongezwa katika huu mpango. So nataka kujua umefikia wapi mpaka sasa.
Oh, kumbe ni kijana wa 224. Nimefurahi kukufahamu. Karibu sana. Nilipofikia mpaka sasa hivi nadhani panalizisha kwa asilimia kubwa. Kwa sababu mpaka dakika hii tunavyoongea nimeshamkamata kwa 70%. Na hizo ndogo zilizobakia ni vitu vidogo tu kumalizia. Nadhani nikishampeleka nyumbani kwetu na yeye akanipeleka nyumbani kwao kunitambulisha, nitakuwa nimemkamata tayari kwa 100%.
Oh, nimeipenda. Unaonekana upo makini sana.
Unadhani nisipokuwa makini tutafanikishaje kazi yetu?
Kweli unachoongea. Good job. Naipenda.
Chisa, wewe ni mtu aina gani? Ni mara ngapi tunazungumza swala hilo kila siku? Ofisini unachelewa, unakuja muda unaotaka. Tunafanya kikao, tunaitana kama wanafamilia, tuje tuzungumze mambo ya msingi. Tena unadharau, unakuja muda unaotaka wewe. Mimi sitovumilia. Kwa maana hiyo, mimi nitachukua maamuzi magumu kuhusu wewe.
Oh, hi Daddy.
Impossible love. Na mashaka.
Sorry Daddy. Kumbe uko na meeting. But mimi niko ndani.
Okay.
Impossible matatizo.
Kai, vipi uko sawa?
Okay. Samanini, huyu ni binti yangu. Ni mwanangu, nampenda sana. Nipo naye hapa tokea yuko mdogo. Unajua tulipata matatizo, mgogoro mkubwa tu mimi na mama yake.
Kaamua kuniachia mtoto. Kwa hiyo huyu mpaka hapo unaponiona niko naye.
Sorry boss. Kwa hiyo unataka kutuambia kuwa huyu binti aliyekuja kukusalimia hapa ni mtoto wako wa damu kabisa?
Yeah. She is my daughter.
Mbona kama umeonekana ukishangazwa sana na hili jambo?
Impossible love kati yangu mimi na wewe.
Unavyoonekana una maumivu makubwa sana, lakini unavyozidi kulia na haongei chochote, unafikiri mimi nitajua nini? Nisikilize, naomba unishirikishe maumivu yako, nijue nitakusaidia vipi.
Kwani Damasozi, mapenzi yana nini? Au mimi pengine nina bahati mbaya kwenye mapenzi? Kwa hiyo nimekuwa nikiyapenda yenyewe hanipendi. Ndoa yangu Chisa ananitesa. Amekuwa akinisaliti kwa watu mbalimbali, navumilia nikijua labda pengine ataacha, lakini imekuwa ni endelevu. Au mimi na bahati mbaya, pengine ndoa hainitaki. Sasa huwezi amini, la leo ndio limeniumiza zaidi. Sasa leo ametoka na dada wa kazi.
Yalianza kama maua, jinsi yalivyochanua mapenzi, nikakuweka moyoni.
Yeah, niko sawa. Ni vile tu nilikuwa surprised kuona kuwa boss ana mtoto wa kike, maana wamefanana kweli kweli.
Samahani bosi, naomba niombe radhi kwa hiki kilichotokea. Sitokirudia tena, na nakuhakikishia tu sitorudia tena tena tena. Naomba usinisimamishe kazi, na pia nakuomba, naomba niendelee na kazi ili niweze kuitetea kazi yangu. Sitorudia tena.
Hapana Chisa, siwezi nikarudia. Hii sio mara yako ya kwanza kuzungumza kama hivyo. Nyinyi ni wafanyakazi wenzake, na wapeni taarifa, kuanzia leo hamtokuwa naye kazini.
Amejua kuniumiza.
Pole sana. Huwa wanasema mapenzi au ndoa ni sana kutia mkono gizani, inategemea utatoka na nini. Najua umeumia sana, ila vumilia, muombe Mungu atakusaidia. Usilie, sawa? Usilie, nyamaza.
Na hii ni sawa na chozi la msaliti lilipogeuka kuwa shubiri mara pale lilipokuwa likitengenezwa kuwa asali. Yes, ameanza.
Mimi nitamaliza.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Impossible love, impossible love, impossible love, impossible love. Penzi lisilowezekana, impossible love, lililojawa na mashaka na misukosuko, impossible love, impossible love, impossible love. Matatizo.
Mpenzi mpenzi, na leo nataka tena. Mpenzi nipe mapenzi, nilale huku nasema, ibilisi laana.
Haya mwenzetu, kuimba umejifunzia wapi?
Baby, unajua wewe hujui kumbe. Yaani mimi ndo nimemtungia Mbosso ni mashairi yote, ni ngoma zake zote. Namwandikia, namtolea ngoma ni karibia 90% yani Mbosso mimi ndo namtungia ngoma zake.
Haya, kwa nyimbo gani uliomwandikia Mbosso wewe?
Kuna ngoma fulani hivi na trendi sana. Hii inaitwa Power Power, naishiwa power. Penzi langu mizani mizi, naishiwa power. Afu hiyo ngoma mimi nimemtungia mimi yote. Sema nashangaa tu mwanangu Mondi anaenda studio ile anasema ile ngoma kaimba yeye.
Oh my God. Otesa. Unajua mpaka dakika hii bado siamini. Hivi inawezekana vipi bosi wangu ndo baba yako mzazi? Otesa. Ah, unajua very long time tangu nikuone mpenzi wangu. Nilikumisi mno. Haki ya Mungu, naomba uniamini. Ah, usinishangae kwa kuongea maneno haya, ila ukiachana na yote hayo, kusema ukweli Otesa, nimeshindwa ku move on. Tangu tulivyokuwa kwenye mahusiano, maisha yangu yamekuwa hayaeleweki, sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama utojali, naomba turudishe mahusiano yetu, naomba turudi kama mwanzo. I promise you, sitokudisappoint tena.
Maana yako yaani mimi nawe turudiane ili iweje? Eh? Kabisa yani. Okay. Ngoja nikwambie kitu. Huenda unahofia kuwa nitamwambia baba yangu kuhusu uhusiano wetu mimi na wewe. Kuhusu jambo hilo sahau, simwambii chochote. Na huenda unahofia kupoteza kazi yako. Usijali. Na siwezi kurudiana mimi na wewe, hatuwezi yani kurudiana kwa chochote. Sikukumbuki wala sikupendi na sikuhitaji kwa chochote.
Hapana Otesa, usininukuu vibaya. Mimi nakupenda kweli, na penzi letu ndo kipaumbele kwangu, wala sio kazi. Kazi ni mapito tu duniani, hana maana yote kwangu, ila wewe ndo una umuhimu kwangu Otesa. Naomba unielewe, mimi nakupenda, siwezi kuendelea bila wewe. Tangu tulivyoachana nimekutana na wanawake kibao, ila hakuna chochote ndani yao, wamejaa nuksi na mikosi tu. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye unaweza kunifikisha kwenye malengo yangu.
Sielewi.
Uongo, uongo.
Ulikuwepo?
Aya, tuachane na hayo. Wewe kwenye kuimba uko utoki kabisa. Wewe fani yako ni hiyo, ni moja, na fani yako wewe iko hapa hapa kitandani. Si unakiona hiki kitanda? Aliyenunua hiki kitanda hawezi hata kukitumia, bali anayeweza kutumia hiki kitanda ni wewe hapo. Kwa hiyo siku ya leo Nataka tukitumie hiki kitanda kama tunavyokitumiaga siku zote, au unasemaje?
Impossible love. Impossible, impossible, impossible love. Impossible, impossible, impossible love. Impossible, impossible, impossible love. Impossible, impossible, impossible love. Impossible love. Penzi la utata lenye ugumu lisilowezekana. Impossible love. Penzi la utata la ugumu lisilowezekana.
Nakuomba Otesa, nionee huruma. Tusahau yote ya nyuma na tugange yajayo.
Jamani, kwani nilichokiongea hapa tuelewani eh? Haujaelewa nini? Siwezi kurudia matapishi na kinachotoka mdomoni hakiwezi kurudi tena. Tuelewane tu kwa hilo.
No, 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 no. Hii haiwezekani. Sitaki kuamini. Niangalie vizuri machoni. Niambie kuwa unipendi Otesa. Nitazame. Niambie face to face kuwa unipendi. Mimi bado naamini moyoni mwako nipo mimi na hakuna mtu mwingine. Hakuna ubaya wowote mtu ukilamba matapishi yako. Shida iko wapi? Matapishi si yako. Wewe unijui mimi kiundani zaidi. Unanijua mimi nakufahamu. Shida iko wapi kwani? Nakuomba nielewe Otesa, please.
Hebu usifanye hivyo bana.
Naomba unipokee kwa mara ya pili.
Hebu acha hicho unachokifanya eh? Hebu jaribu kufikiria labda akitokea mtu hapa akaona.
Lililojawa na mashaka na misukosuko.
Atokee mtu yoyote, utu wangu hauna thamani mbele ya penzi lako.
Impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso.
Kai,
Impossible love. Impossible, impossible love.
Samahani nina mazungumzo na wewe na kuomba mara moja.
Yalianza kama maua, jinsi yalivyochanua mapenzi, nikakuweka moyoni. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible.
Karibu mama Yoyo Radu.
Asante Mama Sai. Mimi nina shida.
Shida gani Radu hiyo?
Shida ni kuhusu mume wangu. Nimesikia unatoa huduma za dawa.
Eleza mimi, eleza, hakuna shida, hakuna mbaya.
Yaani mume wangu mimi
Sema, usiogope, mimi kabisa.
tunapokuwa kwenye tendo anafanya kwa muda mfupi. Kwa kifupi anifikiri.
Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko.
Ah, baby, nafikiri utakuwa umetosheka na umeridhika pia. Sasa acha mimi niende nikaendelea na majukumu mengine.
Aliyekwambia kwamba nimetosheka ama nimeridhika ni nani? Ngoja tu nikwambie kitu, sijaridhika na chochote wala sijatosheka na chochote. Kwani nilikuwa naomba
Sawa, lakini sasa hivi nahitaji kufanya kazi, nahitajika kwenda kufanya majukumu mengine ya kibinadamu.
Pengine majukumu yako kila siku na utayafuta pia, lakini kwa sasa ni muda wangu mimi na wewe. So just follow me.
Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible love.
Hongera sana mama Yuyu. Kunyitwa iyie naing'uraki moruak lenche ilchantu.
Na
Mimi anasema aje? Msichana wachache wanatafutia bwana yake dawa, kwa sababu wengine inaenda tafuta mabwana wengine, inaleta mamujantini, inaleta kila kitu, lakini wewe umekuwa mzuri. Wewe ni funzo kwa wanawake wengine kwamba umekuja kutafutia bwana yako dawa. Hongera sana, anatakiwa ajifunze kupitia wewe.
asante sana Mama Masai. Sasa unanisaidiaje ili tatizo langu?
Nafikiri sasa utakuwa umesharidhika. Sasa acha mimi niende.
Yaani kusema kweli umejitahidi, yaani sijalizika kivile kama inavyotakiwa.
Sasa nataka kunitoa damu,
Nitakutoa damu kivipi? Basi sawa, sikukatazi kuondoka kuendelea na mambo yako, lakini unaniachaje peke yangu? Mi naogopa ujue. Hebu nibembeleze kwanza nilale, alafu ndo uondoke.
Mimi anaweza saidia wewe, lakini mara jantu rara nchitene.
Be?
Mimi hapana kuwa na dawa hapa. Iko iye dawa ya kutibia mume yako imeisha, lakini mimi kesho anaenda leta dawa kwa pori, mimi analetea wewe. Kesho asubuhi ukuje ufanye jambo.
Mimi niseme tu asante. Nitajitahidi kesho asubuhi nije nichukue.
Hata
nakubembeleza.
Yalianza kama maua, jinsi yalivyochanua mapenzi nikakuweka moyoni.
Oh, la la la, oh, la la la, oh, la la la. Sasa mbona ulale? Mimi naondoka zangu.
Sasa hivyo ndo unanibembelezaje? Mimi sitaki unibembeleze hivyo bwana. Nibembeleze vizuri bwana, kama inavyotakiwa.
Oh, oh, la la la, oh, oh, la la la.
Unaona ulale mtu mmoja.
Hivi unahisi kwa kunibembeleza hivyo mimi nitalala kweli?
Sasa unataka nikubembelezaje? Unataka tena?
Impossible love, impossible love, impossible love, impossible love. Penzi lisilowezekana.
Yaani hakuna mtu ambaye bora kuliko wewe bosi. Wewe ni bosi mtaa wote. Umesikia?
Hebu ongeza sauti, ongeza wasikie.
Bwana wewe bosi. Niongea sauti, wewe ni bosi katika watu wote. Hata sikiliza nikwambie. Mama yako aliyekuzaa amekuzaa mtoto mwema sana, alafu ni bosi. Hakuna kama bosi. Sawa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sawa. Unajua bado nyingi sijaupata. Vipi? Sasa
Ah, ila kuna watoto wakali, watoto wakali sana.
sasa bosi, bwana, hebu fanya mazingira basi.
Kwa sifa zote hizo unanisifia mama amezaa, sijui mfanya, kumbe unataka bia. Wewe pumbavu. Sasa ungesema tu unataka bia nikupe.
Wewe
Ila ni kuelekea funguo kwa hiyo inakutosha.
hii inabeba hivi, yaani kama inabeba kwenye ndoo.
Angalau sije ukaimwagia.
Ah, wewe kwani hujawahi kumwagiwa, wewe hujawahi kumwagiwa. Ngoja. Yaani kulipa hiki kibia chako unaonanga. Hata sikiliza nikwambie kitu. Sawa. Sisi waga tuna akili timamu alafu hatupendi kunyanyasika, sawa? Bibi yako mkwasi.
Sikiza, rudisha bia yangu ondoka.
Nyo. Kasema nani arudisha bia? Una akili. Ngoja nikwambie wewe ni boya. Sawa. Usininyanyase kwa kibia chako kimoja. Alafu kaa ukijua boya uwaga zami ndani ya bahari.
Ah,
Huwa inaelea. Unasemaje?
wewe mlevi boya.
Mimi boya. Sasa utaona boya katika bahari inaelea inazama chini. Ndio utajua wewe vizuri.
Watu wanakata vitu na ujinga. Ni warembo. Wewe kunywa kunywa, mimi nitalipa sawa. Kunyweni tu. Ah, fadhali kama umekuja. Wewe
Oi.
Chisa. We Chisa, mambo gani unayafanya?
We, mama wote unakunywa nini?
Acha upuzi wewe. Mambo gani unayafanya?
Ah, Kai, karibu nao.
Nikaribie wapi ndugu yangu? Kwa hiyo ndio imefikia level hii unakunywa pombe hapa hadharani. Wewe ni kama unajifedhesha wewe. Yaani kwa heshima yako na status yako hupaswi kuwepo maeneo haya. Chisa. Wewe
Kai. Mimi sio nakunywa tu, nakunywa sababu napunguza mawazo na feeling kibao kichwani. Kanga anisumbua kazini ndo hivyo basi.
Kaa kimya.
Bwana.
Sasa ndugu yangu, matatizo yako ya kifamilia ndio yakulete hapa. Eh? Yaani kwa level yako na status yako hupaswi kuwepo maeneo haya. Acha chukua. Twende kwa. Jamani, samanini sana kwa usumbufu. Acha kuwa ya. Twende kwa. Tulia wewe, hakuhusu.
Kai, unanikosea sana ujue Kai.
Unajidhalilisha bwana wewe.
Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Matatizo mapenzi.
Mimi niache bwana. Sasa nishikeshike.
Impossible love.
Mke wangu, una maana gani kufanya hivi? Mbona sikuelewi?
Nisikilize nikwambie. Mimi leo siko vizuri na sijisikii poa kabisa. Kwa hiyo naomba uniache nilale.
Mke wangu, mbona kila ninapohitaji haki yangu ya ndoa umekuwa mwenye kuleta visingizio vingi sana? Inapita miezi 3 sasa, mimi na wewe hatujashiriki tendo la ndoa. Okay, sawa. Lakini umejiuliza Kwamba mimi siposhiriki na wewe naenda kushiriki na nani aliyekuwa wewe ndiye mke wangu?
Sikiliza wewe mwanaume, nikwambie. Kwenye haya maisha usipambanie kuwa bora, bali pambania kuwa muhimu.
Una maana gani?
Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible love.
Ah, madam, unaweza kupumzika sasa. Acha na mimi nikapumzisha akili yangu.
Sasa unaenda wapi? Na unaniachaje hapa mwenyewe? Mimi nilijua leo tuna enjoy, unanipa raha. Sasa unaondokaje kizembe?
Madam, sina maana hiyo. Maana yangu mimi ni kukusaidia wewe, na hii ni sehemu ya amani tu madam, na yenye utulivu. So acha mimi nikapumzishe akili yangu. Usiku mwema.
Una maana gani? Ina maana kwako mimi ni bora lakini sio muhimu? Eh?
Sikiliza nikupe kisa kidogo. Siku moja mtoto alimuuliza baba yake, hivi jibu ni nini? Baba akamjibu mtoto kuwa jibu ni kukaa kimya. Mtoto akamuuliza tena baba yake, inawezekanaje kukaa kimya ikawa jibu, hali ya kuwa uliyemjibu hajui kama ni jibu? Baba akamwambia tena mtoto wake kuwa ukimya ni jibu lisilokuwa na sauti. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sikiliza nikwambie mwanamke, nimechoka majera zako, sababu kila ninapohitaji haki yangu ya ndoa umekuwa mwingi sana wa kuleta ngonjera.
Kwani wewe usichokielewa hapo ni nini? Nimekwambia leo siko vizuri, sijisikii poa, kwa hiyo naomba uniache nipumzike. Shida iko wapi?
Kwa hiyo unabishana na mimi humu ndani nani mume?
Kwani kuwa mwanaume ndo nini?
Sasa sikiliza, leo utanipa kwa lazima.
Sikupi.
Utanipa.
Sikupi.
Utanipa.
Sikupi.
Utanipa.
Niache bwana.
Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible.
Hapana, usifanye hivyo madam.
Impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisiloweza.
Mshauri hapa nakuja na hii.
Wanyama Kaski on the building.
But
Building. Mwenzenu napenda kulewa, mwenzenu napenda pombe, mwenzenu napenda kugida, mwenzenu napenda tungi, ila tungi siliwezi, nikilewa sijiwezi, ila tungi siliwezi, nikilewa sijiwezi, nikilewa najikojolea, yakinibana nayaachia, njia nzima najitapikia, uko nyumbani sina heshima. Ni mwenzenu nikilewa nageuka, nikilewa natapika, nikilewa nachekesha, nikilewa nazungusha, nikilewa na katika. Uno, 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 uno. Nikilewa nachekesha, nikilewa natapika, nikilewa na katika, nikilewa nazungusha. Uno, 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 uno. Mwenzenu napenda kulewa, mwenzenu napenda pombe, mwenzenu napenda
Mama sio mwezi yangu. Wewe mtoto, kumbe. Sasa unakwenda wapi wewe mtoto? Sasa mbona umekimbia eh? Tungekaa wote hapa tu enjoy. Kwamba unavutia mtoto mzuri sana. Unajua kuangalia woga woga. Kuangalia woga woga sana. Kuna wewe na mtu wewe ndo mtu mzuri, kumbe umempita pa hivi pakubwa sana. Sikia, kutokana umenifurahisha leo ulivyovaa, alafu mwonekano wako wa kimwanafunzi, wewe ndo mother house. Sawa? Yule nafukuza akitaka awe mfanyakazi yeye, wewe unatengewa chai. Sawa? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kwambie kitu. Kwenye macho. Wewe ndo utakuwa mazao, yule nafukuza, ingia wewe, sawa? Unasikia? Wewe mbona mzuri kuliko mke wangu? Wewe mzuri, angalau kaa, angalia TV. We bonge la toto. Unajua we bonge la toto? Yaani toto mwili hilo. Sawa? We bonge la toto, tulia. Wewe tulia, usiogope, sawa? Ngoja nikwambie kitu.
Yalianza kama maua, jinsi yalivyochanua mapenzi, nikakuweka moyoni. Impossible, impossible love, impossible love, impossible, impossible love, penzi lisilowezekana. Impossible, impossible love, impossible love, impossible love, impossible love, penzi lisilowezekana. Impossible love, lilojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love, oh, impossible love.
Impossible. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Impossible love. Impossible love.
Oh, madam. Umeamka?
Wewe ni nani? Na hapa niko wapi?
Nini umefanya? Mimi niliyekusaidia jana usiku. Maana ulikuwa umelewa sana.
Oh. Kwa hiyo kwa kuwa umenisaidia ndio umeamua kunifanyia kitu hiki?
Hapana. Wewe ndo ulinilazimisha. Lakini nilijitahidi kukuzuia, ila hukunielewa.
Okay, anyway. Kwa kuwa ulinifanyia nikiwa nimelewa, nataka unifanyie nikiwa na akili timamu.
Yalianza kama maua, jinsi yalivyochanua mapenzi, nikakuweka moyoni. Impossible love, impossible love, impossible love, impossible love, impossible love.
Unataka kufanya nini madam?
Nataka unifanyie nikiwa na akili timamu.
Hapana, usifanye hivyo. Please. Siwezi kufanya hivyo kwa sasa, sababu natakiwa niwahi kazini.
Hapana mpenzi.
Impossible love, lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love, impossible love, impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible.
Yaani usitaki kuniambia usiku wa jana wote kwa mkeleo nimelala hapa. Tena na wewe.
Yaani bosi, jana usiku umekuja umelewa sana. Mimi nilikuwa nimekaa pale naangalia zangu TV. Ukaniambia hivi nikupatie hata kidogo. Nikakwambia mimi jigo, ukaniambia naomba tu kidogo tu. Ndo maana nikakupatia.
Kwa nini usikatae? Yaani unajua kabisa mimi nimelewa na sio akili yangu ni pombe. Kwa nini usikatae? Kwa hiyo unaona hiyo nini ukajipendekeza hapo hapo ukapata nini nafasi ndio?
Hii? Yaani bosi wewe unasema tu. Yaani li fursa limeshakuja mbele yangu kabisa. Unategemea ningelikataa? Mimi nilikubali.
Kwa hiyo umeona ni fursa, si ndio? Hivi una akili timamu kweli wewe? Hivi ulichokifanya bado usikitike na kuumia, unaliona ni fursa. Una akili timamu? Uko sawa? Mimi nitembee na wewe. Umetoka kijijini hata kupaka mafuta bado hujaweza vizuri. Unakuja unalala mimi tena unanikumbatia kabisa asubuhi. Wewe. Nitaiweka wapi mimi sura yangu? Yaani kweli mimi kulala na dada wa kazi?
Ndo bosi, yani geke olenila umdo nene alayo twetaga pye neyo bebo kiza olelagwa oni hadekeja oni wela geke twetage donoloka mo nozunya eha olenila umnene do olenila umnene do onene natena makosa olwa makosa tolena wopye natenene.
Jiangalie. Hapana kuna makosa kuna. Hebu tuone upumbavu wako. Sasa sikiliza kwa makini. Naomba ondoka katika macho yangu. Toka mbele yangu. Kabla sijafanya chochote kibaya.
Lakini bosi,
Lakini nini toka? Toka!
Impossible love, impossible love, impossible love, impossible love. Penzi lisilowezekana, impossible love. Lilojawa na mashaka na misukosuko, impossible love, impossible love, impossible love.
Naomba unijibu.
Matatizo mapenzi, impossible love. Mateso.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Mume wangu, hivi unahisi ulichonifanyia usiku ni kizuri kweli?
Hivi ni mwanaume gani mwenye akili zake timamu anaweza kumfosi mke wake kufanya tendo tena kwa kumbaka?
Nimeelewa mke wangu, na ndio maana nimekuomba radhi, na nikwambie tu hiki kitendo hakitakaa kijirudie. Mimi mwenyewe najutia nafsi yangu, kwa nini nilidiriki kufanyia hivi?
Kwa hiyo mume wangu, yaani ulinifanyia hivyo hali ya kuwa ulikuwa unajua kwamba utaniomba msamaha. Thamani yangu iko wapi mimi kama mwanamke? Thamani ya mwanamke wangu iko wapi mume wangu? Kwa nini unibake hali ya kuwa nimekwambia sijisikii vizuri? Kwa nini usingenielewa hata angalau kwa usiku mmoja tu?
Impossible love.
Basi inatosha. Elewa ya kuwa sitakaa nirudie kitu ambacho nimefanya. Tafadhali naomba unisamehe.
Impossible, impossible love. Impossible, impossible, impossible love. Impossible, impossible, impossible love. Impossible love. Penzi la utata lenye ugumu lisilowezekana.
Nyamite! Nyamite! Nyamite!
Impossible love. Penzi la utata la ugumu lisilowezekana. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Impossible love. Penzi lisilowezekana. Impossible love. Lililojawa na mashaka na misukosuko. Impossible love. Oh, impossible love. Impossible love. Matatizo katika mapenzi. Impossible love. Mateso na mahangaiko. Impossible love. Impossible, impossible